Mambo vipi mtazamaji wa STV Plus, hususan wewe ambaye tayari umekwisha subscribe YouTube channel yetu na wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia account yetu ya Instagram kwa jina la STV Plus underscore TZ. My name is Fadhili Yogurt na leo niko kita fulani hivi cha Mbezi ambapo nimekutana na mshikaji ambaye anafanya vizuri sana katika game, katika industry ya mziki wa Bongo Flava. Huyu ni Foby. Ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana ukianzia ngoma ya Uno ambaye sasa hivi ndo inatisha, lakini pia hata zingine ambazo amekuzifanya huwezi ukamtoa katika mainstream ya wasanii ambao wanafanya vizuri. E bana, mambo vipi mzee?
Kama kawa mzee.
Kama kawizi, mambo yanaenda.
Shwari kabisa. Mungu ana bless.
Uno sasa hivi inafanya nini sokoni? Yani ukiangalia sasa hivi Uno na ngoma zingine ambazo tayari umekwisha kuzitoa inatoa tafsiri gani ya kile ambacho uko unakitarajia?
Uno unaweza kusema ndio ngoma yangu ya kwanza kunipeleka kimataifa. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikakisema, lakini siwezi kuzidharau nyimbo zangu zingine kwa sababu ndio zilifanya nifanye vizuri ili Uno nayo iende international. Umeelewa? Kwa hiyo ni ngoma nzuri ambayo mimi niliitoa kwa lengo la klabu na nini, umeelewa? Na ndio maana haina airtime sana kubwa kwenye media, kwenye radio na nini, lakini inafanya vizuri tu mtaani na nini, umeelewa? So ni ngoma ambayo niliplani hivyo iwe ya klabu, nipate mashabiki wa klabu na nini, yeah. Ni plani, unajua mwenyewe kitu unachokiplani mwenyewe, ukiplani ndio inakuwa hivyo, umeelewa? Mimi niliplani Uno iwe ya klabu kwa sababu nilikuwa nataka mashabiki pia wa klabu, watu wanaoenda klabu na nini, umeelewa? So niliplani hivyo, sikuipa nguvu sana redioni, japokuwa inapigwa redioni pia, umeelewa? Kwa hiyo ni ngoma ambayo niliplani hivyo.
Of course, na ilikuwaje ukampa nafasi hii S2kizzy asimamie katika swala zima la mdundo?
S2kizzy mwenyewe ndo alinicheki. S2kizzy mimi ni mwanangu, watu hawajuagi tu. Yaani S2kizzy mpaka tunafanana, umeelewa? Ni kitambo sana nipo naye kwenye mastudio ya Joto huko Kinondoni na nini. Amehama, ameenda Switch, ametoka sasa hivi ana studio yake, umeelewa? Ni mwanangu. Kwa hiyo kuna biti nyingi tu alikuwa ananipa zamani. Oya, hiyo vipi? Ah bana, hiyo hapana. Au mimi nikienda labda kwenye studio yake naweza nikachagua biti na nini. Kwa hiyo hapa katikati yeye ndo akanambia, wewe mwanangu, inabidi ufanye muziki fulani, unalia sana. So inabidi ufanye muziki fulani hivi, yani muziki fulani ambao tofauti na zote unazozifanyaga. Mimi kuna beat hapo wasanii wengi sana wameiomba na nini, lakini sijawapa, nakupa wewe. Ndo akanitumia ile beat. So akanitumia, ndo basi nikafanya ile ngoma.
Kwa kuna S2kizzy anachokifanya kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanabania beat, lakini kwa sababu wewe una ukaribu naye inabidi wakati mwingine msapotiane kwa staili hapo, inakuwaje?
Hauwezi kumwacha mtu ambaye mnajuana fika, umeelewa? Yaani mimi na S2kizzy tunajuana yani since there. Yaani hatuna kitu mpaka sasa hivi tumekuwa hivi, umeelewa? Kwa hiyo tumejuana. Sasa hauwezi kuniletea mimi unyama wala mimi siwezi kumletea unyama S2kizzy. Inakuwaje?
S2kizzy ukimsikiliza katika interview zake, alafu kaja ukamsikiliza Foby katika interview zake ambazo anafanya na baadhi ya medias, ni watu ambao mmekuwa mkionekana mnalia sana, yani mnalalamika kichizi, yani mnalalamikia watu hivi. Hii kwa sababu gani? Au ndo kwa sababu nyie mna ukaribu sana kitambo, kwa hiyo hivi vitu imebidi yani imepelekea hata nyie kuwa watu wa namna fulani hivi ambaye inafanana nao hivi?
Unajua kulalamika inategemea na hicho kitu, je, unachokilalamikia ni cha kweli au cha uongo. Sisi tunapenda haki. Na hiyo ndio misingi yetu toka muda mrefu. Kama mtu akizingua, kwa nini yaani si hatujawahi kuwa wanafiki. S2kizzy sio mnafiki wala mimi sio mnafiki. Yaani mtu mnafiki ni yule ambaye ana kitu cha ukweli afu anapindisha mambo. Huyo ni mnafiki. Mimi sijawahi kuwa mnafiki na sitokuja kuwa mnafiki. Ukinizingua nasema kwa nini nikukalie kimya? Yaani mtu kwa mfano naulizwa, oya mtu fulani uko naye poa, kwa nini niseme niko naye poa wakati siko naye poa? Huo ni unafiki. Yeah.
Okay, fine. Lakini juzi pia tuliona mshikaji alisema kwamba kwa sasa hivi anafanya kazi kuanzia $1,000. S2kizzy alisema $1,000 ndo anafanya ngoma. Wewe pale ikoje?
Ni fresh. S2kizzy ana hiyo nani ya kufanya ngoma sasa hivi. Ipo juu. Yaani yupo kwenye mawingu kama anavyosemaga Pierre. Chi.
Hiyo imepaa.
Yeah, kwa hiyo ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu tayari yuko kwenye mainstream. Anafanya muziki wake mzuri, wateja wengi na nini. Kwa sababu ukienda kwa S2kizzy sasa hizi unakuta wateja wengi yani, umeelewa? Yaani watu wengi, umeelewa? Kwa hiyo ina maana ana haki ya kufanya vile, kwamba sasa hivi yeye ndo anaamua kwamba bana, unajua anayeweza kubadilisha kitu chako ni wewe mwenyewe. Umeelewa? Wewe ndo unaweza kufanya 500,000, wewe ndo unaweza kufanya milioni, wewe ndo unaweza kufanya 800,000, umeelewa? Kwa hiyo wewe mwenyewe ndo unaweza kuchange kitu chako.
Foby ni mwandishi, mbali na mziki, mbali na kuimba I mean, Ni mwandishi mzuri sana. Mtu kwa mara ya kwanza akikutumia labda pengine text au akahitaji sasa kuandikiwa nyimbo na wewe, huwa unaangalia vigezo gani kabla ya kufanya naye kazi?
Naangalia vitu vingi kwa sababu unajua zamani nilikuwaga tu nastuka, umeelewa? Wakati ndo nimeanza kuandikia watu nilikuwaga nastuka, akinicheki mtu, naomba uniandikie wimbo. Oya, wimbo wa aina gani? Lazima niulize hivyo. Wimbo wa aina gani? Wimbo fulani na nini? Ah, okay, poa. So kuna vitu vingi navizingatia. Kwanza nijue sauti yake, umeelewa? Kama ni msanii mkubwa basi nitaingia YouTube, nitamfuatilia uandishi wake, uimbaji wake, umeelewa? Melody na nini nitafuatilia. Nikishajua ndo narudi sasa naanza kumwandikia. Kwa hiyo naangalia pia uimbaji wake, naangalia, yani kuna vitu vingi naviangalia, mwisho wake wa yeye kupanda, yani pitch yake. Kwa sababu unaweza ukamwandikia mtu wimbo asifike kwenye sehemu ile, umeelewa? Kwa hiyo naangalia vitu vingi pia ambavyo yeye anavinani.
Hamisa Mobetto ni msanii ambaye tunaona ametoka katika mikono yako, na hata katika baadhi ya pia interviews umekuwa ukisema hili, na wewe umeshiriki katika uandishi wa nyimbo zake, lakini bado watu wanalalamika, wanasema kwamba anazingua kwenye game Hamisa na nini. Hii wewe kama maanake wewe ni kama baba wa Hamisa katika game hii, haikukati?
Mimi mwanzoni kabisa wakati nimeanza nilijua, unajua wanasemaga safari hatua, sio? So mimi nilimuandaa Mobetto kwenye njia ambazo mimi nazijua, na ndio maana ule wimbo nilimtengeneza Mobetto kama mtu ambaye atakuja kuwa mtu wa inspiration, umeelewa? Ina maana kwamba ule wimbo hata kama utauponda, kwa sababu mimi simlaumu na wala siwalaumu watu kuponda. Walichokiongea ni kweli, kuna watu wanaimba zaidi ya Mobetto, lakini ile ilikuwa ngoma yake ya kwanza, umeelewa? Ile Madam Hero ilikuwa ngoma yake ya kwanza. Kwa hiyo mimi yale malalamiko nilikuwa nayapokea nilikuwa na compare na tulivyokuwa studio na nini, na yeye ndo mara ya kwanza naingia studio, kwa hiyo kuna hofu ya studio. Mwenyewe wimbo wangu wa kwanza ulikuwa mbovu mbovu, tumeelewa? Sauti za kwanza kwanza zile nini, kwa hiyo lazima uwe na nini na hofu ya studio na nini, umeelewa? Kwa hiyo lakini alijitahidi. Ni wimbo ambao wapo watu mbona kwenye mainstream lakini hawafiki alipofika Mobetto, umeelewa? Kwa mfano hata kuna pitch mimi nimempitisha mle msanii mwingine apiti, umeelewa? Lakini amejitahidi vizuri. Kwa hiyo maneno waliokuwa wanasema watu ana nini, mimi nilikuwa namtengeneza kivyangu, lakini anavyoendelea na nini, naendelea kumuombea aweze kufanya vizuri.
Lakini Hamisa hakuwa msanii wa kuimba before, na wewe unasema kabisa kwamba lazima umsikilize msanii anafanya nini, anaelekea, ndio unamfanyia. Ulifanya vile, ulimwandikia kwa sababu tu tayari ana brand, ana jina, na ukajua kabisa hapo nitatelezea kitonga na mimi inaweza ikanisababishia mimi nikasikika, nikasogea somewhere au ikawaje?
Wakati mimi Mobetto namwandikia wimbo nilikuwa nishasogea, nilikuwa na nyimbo kama nafikiri nilikuwa na nyimbo nyingi tu Kamng'ang'ana, sijui Star, ila nilikuwa nishasogea, isipokuwa sikuwa na lengo hilo la kwamba sijui nisogee nini. Mimi sikuangalia hilo. Nilichokuwa naangalia, unajua kusogea ni matokeo, umeelewa? Wapo watu mbona wanafanya wengine sio tu kumwandikia mtu nyimbo, wanafanya collab na watu international lakini haziendi, umeelewa? Kwa hiyo kusogea ni matokeo. So mimi lengo langu lilikuwa yeye ndo alinifuata mimi, umeelewa? Nimwandikie wimbo, umeelewa? Hiyo ndo connection ambayo ilikuwa. Kwa hiyo kuna kipindi akawa kwenye matatizo matatizo yeye na Mondi na nini, umeelewa? Baadaye mimi ndo wakati ule akaniambia bwana, mimi nataka uniandikie wimbo wa aina fulani na nini na nini, umeelewa? So yule kwa sababu hakuwa amewahi kuimba. Kwa hiyo kitu nilichokuwa nakifanya mimi ni kukaa naye namsikiliza akiimba, nafanya hivi, umeelewa? Ndio maana nikamwandikia ule pale wimbo Madam Hero na kukaa naye vizuri na nini, umeelewa? Mpaka akanyoosha kwenye ile ngoma. Kwa hiyo ni sio kwamba nilikuwa na hayo malengo, no. Mimi nilikuwa na lengo la kumsaidia yeye.
Of course, na hiki ambacho tunakizungumza sasa hivi hakipo tena kwa sababu hamna maelewano mazuri wewe na Hamisa, na hii ni kwa sababu kuna kipindi ulimcheki na ukataka kumweka katika ngoma yako, lakini kama akaonesha kutokuwa aware na hiyo ngoma. Kwa mara nyingine akikufuata akwambia nataka uniandikie tena ngoma hii, kwako itakuwaje? Utaipokeaje?
Okay, milango iko wazi. Mbona nimekuambia hapa namuombea? Na hamna mtu anamuombea Mobetto kama mimi. Natamani sana afike kwenye sehemu wakitajwa wasanii wa maarufu wa Tanzania wa kike au wasanii wakali, na yeye atajwe pia, umeelewa? Awepo kwenye listi. Kwa hiyo naendelea kumuombea aweze kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo akija mimi tutafuata tu mikataba ile, umeelewa? Kwa sababu sasa na mikataba yangu ile ndio tutaifuata.
Umeelewa? Yaani sasa hivi mtu yeyote ambaye anakuja ni ile mikataba. Naangalia tu mikataba, bana mkataba unasema hivi, nafanya naye kazi. Nishakwambia mimi sio mnafiki.
Unahisi ni ngoma tu ambayo ilisababisha, yani ukimya wake tu ulisababisha nyinyi kutokuwa katika maelewano mazuri au kuna kitu nyuma pazia?
Hamna kitu chochote kingine.
Kwa kumtokea.
Ni labda watu wake yeye wanaomzunguka. Umeelewa? Ndio kitu ambacho waga na kihisi. Lakini hamna kitu kingine chochote kile. Kwamba kilitokea eti ndio kisa yasi nani, hamna. Basi tu.
Watu wanahisi kama uliomba vitu vingine.
Sasa hayo mambo si nyuma ya pazia kabisa.
Haya nyuma pazia.
Kwani hao wanawake mzee mademu wa bongo. Jamaa huyu sio waandishi mzee, wewe baki na hicho kitu.
Hicho hicho sio.